Tunawapongeza wachezaji, tunapongeza benchi la ufundi. Mwalimu Mgunda, naona boli limetembea.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Limetembea kweli kweli.
Kweli kweli.
Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, ulinielekeza nihakikishe maandalizi yanakuwa mazuri kwenye mapokezi. Nimetekeleza maelekezo yako, naomba usinitumbue. Tumekuja kuwapokea kwa sababu tuna furaha, tulikuwa tumevunjika moyo, lakini juzi mmeondoa unyonge wetu wote. Watanzania wote popote walipo wana furaha kubwa. Sasa mimi sitaki nizungumze maneno mengi leo. Nataka nifanye kazi ambayo kwanza Mheshimiwa Rais ni ahadi yake kwa wachezaji. Kwenye mashindano haya ndugu zangu, ahadi ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo alitangaza Mheshimiwa Naibu Waziri ni shilingi milioni 500 timu ikifuzu kwenda AFCON, si ndio hivyo?
Ndio.
Na kwenye qualifiers huku tulisema hakutakuwa na goli la mama, lakini jamani, raha za juzi hivi unaachaje? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaamua kutoa fedha. Mheshimiwa Rais aliandaa shilingi milioni 10 kwa ajili ya leo. Sasa bosi wangu alipofika hapa kanisuta, kaniambia katibu mkuu, lazima hii hela iongezeke. Sasa bahati mbaya hatuwezi kumuelekeza Mheshimiwa Rais, lakini tuambie Taifa Stars leo mtapokea milioni 10, milioni 10 nyingine itakuja. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nimetekeleza maelekezo yako na mengine mengi ambayo unayo utazungumza wewe. Mimi naomba nikukabidhi ile milioni 10 ambayo Mheshimiwa Rais kanituma nikukabidhi, uwapatie timu ya Taifa Stars, na maneno mengine utayazungumza wewe. Mikono yangu ni salama, sina udokozi. Hizi hapa ni milioni 10, Mheshimiwa Naibu Waziri. Kikombe cha kutumbuliwa kwangu kiniepuke. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nafikiri kuna watu walikuwa wananiandikia, bwana, mtu kakosa goli umetaka kung'ata meno kama unataka kujiua hapo. Lakini ni mpira ulikuwa simu alivyonipigia Mudathiri ilibidi nipokee tu. Kwa hiyo bana, sisi tunachoomba kwenu ni support. Kuna wakati mwingine tutashindwa kupata matokeo, lakini hii ni timu yetu na ndo kama umezaliwa na mkono wako, hata ukichafuka huukati. Siku tukishindwa kupata matokeo, hii timu ni yetu. Siku tukiweza kufanya matokeo, hii timu ni yetu. Sawa sawa jamani. Na hii timu haitafanikiwa kama nyinyi hamuiungi mkono. Ndugu zangu waandishi wa habari, wapenzi na washabiki wa mpira wa miguu Tanzania, mnatakiwa kuiunga mkono Taifa Stars wakati wote kwenye maisha yenu, ipate matokeo ama isipate matokeo. Na hili Mheshimiwa Rais analifanya kwa vitendo kabisa. Kwa hiyo anakuwa supporter number 1 wa Taifa Stars, kwa sababu yeye ikipata matokeo ataipongeza na ataipongeza mpaka kwa vitendo kabisa, na isipopata matokeo bado atatupa pole kwamba jamani, leo hamkushinda, lakini twendeni, kuna mechi nyingine zinakuja. Sawa sawa jamani. Hiyo ndo attitude ambayo wote tunatakiwa kuwa nayo. Sio timu ikikosa matokeo basi kelele mtindo mmoja utasema sijui tumefanya nini. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuisupport timu hii, na timu hii ni ya kwenu na haiendi mahali. Mnataka ni ya kwenu, hamtaki ni ya kwenu. Kwa hiyo hamna la kufanya zaidi ya kuisupport. Hii hela nampa nani?
Captain.
Faisal anaweza akanyosha mkono haraka haraka kuongea, hataki hela, anataka kupokea.
Shilingi tunaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mambo mko poa?
Safi. Safi kabisa.
Kwanza awali ya yote lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho ametujalia kupata. Ushindi ni wetu sote.
Amen.
Kwa hiyo hongereni sana. Hongera kwa hapa sana ni nyinyi ambao mko nyuma yetu kwa ajili ya kutusupport.
Asante.
Hongereni sana kwa ushindi huu, na kama kauli ya mama, kazi iendelee.
Iendelee.
Mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa ni kwamba nashukuru kwa kutupokea, na sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu ya nchi, kwa sababu ndio majukumu yetu na dhamana hiyo tumepewa sisi, mimi na technical bench wenzangu akina Jamhuri na mwalimu wetu Morocco leo hata kuwepo hapa kwa sababu tumemwacha Ivory Coast kwa sababu kule kuna semina elekezi ya macoaches wote wa timu ambazo zinacheza katika hii gombania qualifying za AFCON. Kwa hiyo masuala yote ya kiufundi mwalimu akija atayazungumza, lakini kubwa leo Ni kuwapongeza na tuwashukuru kwa kuwapokea. Mungu awabariki sana. Asalamu alaykum.
Cha kwanza tunapenda kuwashukuru sana watu wote mliojitokeza kuja kutupokea hapa. Ni kitu kikubwa sana kwetu. Na pia tungependa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa bonus zake anazotupa bila kuchoka wakati wowote. Unaweza kuimagine ndo kwanza tumefika, hata nje hatujatoka, tumekutana na bonus ambayo ametuletea hapa. Hichi sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana kwetu sisi kama team kuendelea kutupa moyo wa kupambana kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya Mheshimiwa Rais ambaye siku zote yupo pamoja nasi. Regardless ya bonus kubwa aliweka milioni 500 tukiqualify, na hii haikuwepo katika ahadi, lakini bado wameweza kutoa pesa nyingine kwa ajili yetu. Ni kitu kikubwa sana, hatuna kikubwa cha kumlipa zaidi ya kujitahidi kufanya vizuri kadri tunavyoweza na tuweze kuqualify ili iweze kuwa faraja kwa Tanzania nzima na kwake pia kwa support anayotupa. Asanteni sana Watanzania, sisi ni wenu, endeleeni kutuunga mkono. Haijalishi matokeo, hata sisi pia tunakuwa disappointed saa nyingine, lakini sisi wote tunajenga nyumba moja, kwa hiyo hahitaji tugombee fito, au sio? Asanteni sana.